Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Hatimaye mwanadada Tanasha Donna Oketch ameweza kuungana na pia vilevile kuweza kuwa kitu kimoja na bibie Zari the Boss Lady. Wengi walisema kwamba hilo jambo halisingeweza kuwezekana hata siku moja, lakini walisema kwamba ili fahali wawili hawawezi kuishi zizi moja, lakini endapo mmoja atajishusha basi kila kitu kitakwenda kama vile ambavyo inatakiwa. Bwana, jambo hilo limekuja kuwezekana baada ya Tanasha Donna kuweza kukubaliana kwamba kiukweli yeye yupo chini na hivyo basi anapaswa kufuata ule ushauri au maono ya wale watu ambao wamemzidi. Kiukweli tukizungumzia ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Zari amemzidi Tanasha kwenye kila kitu. Kwa hivyo ni jambo zuri pale Tanasha ambapo angeweza kufata nyendo zile ambazo amezipitia mwanadada Zari the Boss Lady. Lakini naweza nikasema Zari amemshika mkono bibie Tanasha Donna. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakometisha kinoma noma. Bwana, jambo kubwa ni kwamba Tanasha na Zari sasa wanapikika katika chungu kimoja. Awali watu walisema hilo jambo haliwezekani, lakini Zari yeye hana ubaya, na kukumbusha tu moja ya vitu ambavyo viliwahi kutokea pale ambapo bibie Zari aliweza kusikia kwamba Tanasha Donna ana ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz. Alisema ni jambo zuri na hakuna mtu ambaye hapendi kuolewa. Basi Tanasha Donna ingekuwa ni vyema kama kweli ataolewa na Simba au Raha, na kama kweli ameweza kubeba ujauzito wa nguri huyo wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz, ni vyema akakubaliana na hali hii. Cha kwanza, hakikisha anayo pesa ya kutosha katika akaunti zake za benki, ili pale tu ambapo atakuwa amekwisha tayari kuweza kuvurugana na Simba, basi aweze kujikimu kimaisha yake yeye kama yeye. Hayo maneno yalizungumzwa na bibie Zari the Boss Lady kabla hata ya Tanasha Donna kuweza kujifungua, pale tu ambapo alisikia kwamba ni mjamzito, na Zari aliyazungumza maneno hayo akiwa nchini Kenya kwa rafiki yake Akothee. Na hivyo basi naweza nikasema hilo jambo lilikuwa zuri, lakini wengi walizungumza kwamba huenda Zari labda alikuwa akimuonea wivu bibie Tanasha Donna, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba aliyekuzidi kakuzidi tu. Hata pale ambapo alikuwepo Tanasha, basi amini kwamba Zari alikuwepo kabla yake, na hivyo huenda labda alikuwa akijua tabia ya mtu mzima Diamond Platnumz, na hivyo hilo jambo kwa upande wake halikuwa geni, na ndio maana hata pale ambapo aliamua kutoa ushauri, alitoa ushauri ambao ulikuwa bora zaidi na watu wengine walimuelewa nini Zari amezungumza, lakini wengine wakisema kwamba anaona donge. Mwisho wa siku naweza nikasema mambo lazima yaendelee na maisha lazima yaendelee. Wawili hao wote walikuwa na mahusiano na Simba, lakini kwa sasa inasemekana kwamba bibie Zari amerudi tena. Kwa hivyo Tanasha hana mahusiano tena na Simba, lakini imekuwa ni vyema zaidi kwa Tanasha kuweza kukubaliana na hali hiyo na kuamua kumfata bibie Zari kama kuwa mshauri wake ama role model wake katika harakati zake zote za utafutaji. Hilo ni jambo zuri. Zari kuweza kumshika mkono Tanasha ni jambo ambalo kiukweli hapa anaweza kama amelifanya hilo jambo kama Tanasha ni mdogo wangu, na hivyo basi anapaswa kupambana katika maisha. Leo hii Zari tunavyozungumzia ni moja ya wanawake ambao tayari wamekwisha timiza kila kitu katika hii dunia na anacho, na hivyo basi ni jambo tu la kukubaliana na hali, aliyekuzidi kakuzidi, hivyo basi hakuna jambo tena la kupingana. Na naweza nikasema linaweza likawa ni jambo zuri zaidi kwa mashabiki wa pande zote mbili, kwa upande wa Tanasha Donna, upande wa bibie Zari the Boss Lady, lakini pia vile vile kwa mtu mzima Simba, kwa sababu Simba ambapo anaona wale wanawake wote ambao walikuwa nao kwenye mahusiano wanapatana, basi kwake linakuwa ni jambo raheli, lakini pia vile vile linakuwa ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa upande mwingine hilo jambo ni kwa msaada wa mashabiki pia vile vile kutokana na maombezi ambayo wamekuwa wakiendelea kuiombea hii familia, ndio maana kitu hicho kimetokea. Lakini Tanasha ninaweza nikampa credit yake naye, kwa sababu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Basi Tanasha ameweza kukikamilisha hili jambo kwa weredi wa hali ya juu zaidi. Kwa sababu gani? Tunatambua hivi siku za karibuni aliweza kwenda katika Mobeto Stylish, ambayo ni ishu nzima ya Mobeto ambayo inahusika katika kuwavalisha masuperstar mbalimbali, na hivyo basi Tanasha aliweza kununua baadhi ya mavazi ambayo aliweza kuyavaa katika chupa yake hiyo, kichupa chake kile ambacho kimeachiwa siku za hivi karibuni, ambacho amemshirikisha Masauti, na hiyo ikawa ni bonge moja la sapoti, na tukaje kuona hata Hamisa Mobeto mwenyewe kuweza kumposti Tanasha Donna, na wengi wakiwa wameongea sana kwamba hili jambo limewezekanaje, na hata wengine kusema kwamba labda wameamua kuungana ili kuweza kuleta upinzani mkubwa zaidi Kuhusiana na ishu nzima ya bibie Zari kuweza kurudiana na Simba. Lakini mwisho wa siku naweza nikasema jambo kama hilo halikuwa hivyo, ni katika harakati za kuona sasa, je, wote tulikuwa hivyo? Sio kwamba kisa tulikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz basi na sisi tuwe maadui. Hapana, mambo hayaendi hivyo hata siku moja. Kwa hivyo hilo jambo naweza nikasema kiupande mwingine linapaswa kuchukuliwa serious kidogo, na hivyo basi watu wanapaswa kuelewa kwamba kuna maisha baada ya kila kitu ambacho kimewahi kutokea katika harakati zako. Kwa hivyo baada ya hilo jambo naweza nikasema wote sasa wameamua kukubaliana na hili jambo la kwamba Zari anakwenda kuolewa kwa mara nyingine kwa mtu mzima Diamond Platnumz ni swala tu la muda na kila kitu kitakuja kuonekana. Kama kweli Tanasha ameweza kukubaliana na hali nzima na kuamua kukubali kwamba tu Zari kamzidi kwenye kila kitu, mimi pia nampongeza Tanasha kwa sababu wanasema kwamba ukijidai mjanja hutofaidi vitu vingi. Ina maana kwamba leo hii Tanasha atapata mambo mengi, experiences nyingi za kutosha, lakini pia vile vile wote tunatambua kwamba Zari ni moja wanawake wapambanaji ambao kiukweli kila siku wamekuwa wakipambana ili kuweza kuhakikisha wanatimiza ndoto zao na malengo yao, ili mradi tu kwamba wapo hapa duniani na wanaendelea kupambana, basi linakuwa ni jambo zuri zaidi, wanapaswa kupewa pongezi za kutosha. Lakini uamuzi ambao wameuchukua mlimbwende huyo kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna Oketch, mimi pia naweza nikasema ni uamuzi mzuri ambao kiukweli una manufaa mengi makubwa na mazuri zaidi kwa upande wake. Jambo ambalo anapaswa kufanya ni kuweza kuvunja makundi yote ambayo yanaendelea baina yao ili kuweza kuhakikisha wanafanikiwa. Sio jambo tu la kukaa na kuanza kubobwaja siku zote mambo hii yanakuwa hayaendi sawa, lakini pia vile vile kuweka makundi baina ya pande mbili ni jambo ambalo kiukweli mimi pia nalipinga, lakini hata mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ameweza kuwazalisha hawa wote wawili, yeye pia analipinga. Sijajua kwa upande wa mashabiki, lakini pia vile vile imekuwa ikiwaletea shida wakati mwingine mashabiki ambao wamekuwa wakiwasupport katika harakati zao. Pale ambapo mnaweka makundi, amini kabisa kwamba kuna baadhi ya mashabiki utawakosa kwa sababu tu wao wapo upande wa pili. Kwa upande wangu mimi naweza nikasema pongezi nyingi ziweze kuwafikia wawili hao, kwa sababu kama wameamua kuweka tofauti zao pembeni ni jambo ambalo kiukweli kila mmoja analifurahia, lakini mwisho wa siku ukweli utabaki kuwa ukweli. Zari ni mwanamke mpambanaji, lakini pia vile vile ni mwanamke mwenye vision ya maisha, na ndio maana hata stori za kwamba wawili hao Simba na Zari wamerudiana hazikaukwi midomoni kwa mashabiki ambao wanakubali harakati za Simba na harakati za bibi Zari the Boss Lady. Lakini pia vile vile naweza nikasema kuna wakati mwingine kama hili swala la Tanasha na Zari wa mashabiki wanaweza wakaja tena kulivuruga jambo kama hilo, japokuwa mimi naweza nikasema hili jambo limekuwa ni jambo la heri zaidi Zari kuweza kupatana na Tanasha na Zari kuamua kumshika mkono kama mdogo wake na kuweza kumsogeza hatua moja kwenda nyingine katika harakati zake za upambanaji. Nini maoni yako? Kama una lolote lile unaweza ukadrop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV.